Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kamishna wa Operesheni na Mafunzo wa Jeshi la Polisi Liberatus Sabas amesema mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya Kagera, Kigoma na Katavi hairuhusiwi kutembea saa 24 kutokana na sababu za kiusalama. Ametoa kauli hiyo Agosti 2 mwaka 2019 wakati akizungumza na wanahabari kuhusu masuala mbalimbali ya utendaji wa kazi wa jeshi na hali ya usalama nchini.
Wanalala mfano Morogoro, Shinyanga, Kahama. Mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza mfano yalikuwa yanalala Shinyanga, yanayotoka ukanda wa Ziwa yanakuja yanalala Morogoro. Tuliruhusu yatembee kwa sababu tumejipanga vizuri, lakini baada ya kutafakari tumeona kuna maeneo mengine ambayo zoezi hilo linatakiwa lisubiri kidogo, wakati tukijipanga vizuri kwa sababu za kiusalama. Maeneo hayo ambayo tumeona kwamba yasubiri ni pamoja na yale mabasi ambayo yanaanzia Dar es Salaam kwenda Kigoma kupitia Kahama. Kwa hiyo zamani yalikuwa yanalala Kahama, kwa hiyo sasa yakifika Kahama yatalala pale na kesho asubuhi yake yataanza safari kuelekea Kigoma. Lakini sio hapo tu, yapo mabasi ambayo yalikuwa yanatoka Dar es Salaam kuelekea mfano Katavi na Kigoma kupitia Tabora. Tunaelekeza kwamba mabasi yatalala Tabora kwa sababu pia za kiusalama. Mabasi yaliyokuwa yanatoka Kahama, Dar es Salaam kupitia Kahama kwenda Kagera, nayo tunasema kwamba yalale Kahama na kesho yake asubuhi waondoke kuelekea Kagera kwa sababu hizo hizo za kiusalama. Lakini pia yapo mabasi ambayo yalikuwa yanafika Tabora yanaenda kwenye wilaya za ndani, yale yanayofika usiku mwingi, nayo tunasema yabaki walale Tabora na kesho yake waanze safari kuelekea huko kwenye wilaya za mbali au maeneo mengine ambayo ni mbali. Tumeamua kufanya maamuzi haya kwa sababu za kiusalama. Nafikiri hata nyinyi wenyewe mnaelewa maeneo yale kidogo yanazo changamoto za hapa na pale ambazo kimsingi pamoja na kwamba kwa sasa hakuna matukio, lakini tunatakiwa kujipanga ipasavyo ili zoezi hili lisije likaja kusababisha madhara kwa watu wetu. Tunaangalia sana usalama wa watu wetu kuliko mambo mengineyo yoyote. Kwa hiyo nawaomba wale wenye makampuni ya usafirishaji wayazingatie haya kwa maslahi mapana ya watu wetu, kwa usalama mkubwa wa watu wetu. Tutakapokuwa tumejiridhisha kiusalama kwamba tumejipanga vizuri kwa zoezi hilo, basi tutaruhusu na nchi nzima mabasi yatakuwa yanapita kwa masaa 24 bila ya matatizo.
Amefafanua mabasi yanayotoka mikoa ya Kagera, Katavi, Kigoma kuja Dar es Salaam yanaruhusiwa kutembea saa 24 kama kawaida, kutokana na eneo la Morogoro na Dar es Salaam kuwa salama wakati wote.
Subscribe MCL Digital.